Wangu wakulu wangu mugonile mwesa nikutendaga fijo ngumpano malafyale nguntufya atupela kabalelo aka kabala fijo aka kila mundu ikolondo kuti aje nako atolaganise leno bamo bafumie kwitongo, bamo bafumie kululu, kubusokelo na kubujongelo. Tutendaga fijo kwa Kyala, ndaga fijo mwisile.
Ela.
Tuntufe fijo malafyale tata kwinu ndolombwike ojo atubikila kabalelo aka akakwaganila ukuti tubapalesha bakamu betu, tubatufye, tubape kalekosa akatuli nako ukuti bope babombe mbombo ili Kyala bapele nokuti abangi abalumo baloka nkwiba, abalumo bakaja nako nakamo, bamo batoligwa kulyamo, bope bakawe kamo. Tutendaga fijo kwa Kyala. Wana Lusungo, mimi leo sijaja kwenye mkutano wa hadhara, wala sijaja kuhutubia, wala sijaja kueleza maendeleo ambayo tumeyafanya. Mkutano wa namna hiyo nitakuja hapa Lusungo, tutazungumza na mimi mtanituma, mtaniambia nini kimebaki tuendelee kufanya. Kwanza kabisa niwashukuru machifu batata ndaga fijo, ndaga fijo mkisosha. Asante sana, mnajitoa kwa ajili ya Kyela. Ni mahali pachache sana ambapo machifu wanaamua kuunga kazi ambazo wanafanya watoto wao. Mimi nataka kusema huu utakuwa ni mfano kwa Tanzania nzima. Pili, naomba niwashukuru vijana wa BKG. Kazi mliyofanya ni kubwa. Jana niliambiwa mlitaka kuweka maturubai, mlitaka kufunga maturubai, na kuna sehemu mmepita kwenye msiba mkatangaza kwamba kiingilio kitakuwa 1000. Leo naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana vijana wa KBG, BKG kwa kuondoa maturubai na kuwafanya wanalusungo waunge mkono. Ingekuwa sio busara mbunge wao ambaye wamemchagua, mbunge wao ambao wamemvujia jasho, mbunge ambao wamemuinua akae hapa ndani ya wigo eti kwa ajili ya kupata shilingi 1000 1000. Na washukuru sana kwa kuelewa hilo, na mimi niwaambie, mngeweka wigo hapa nisingefika. Nilipanga kuto kufika, lakini kwa vile mmejiongeza mkajua, nawashukuru sana. Lakini niwashukuru kunikaribisha mimi kwa niaba ya wengine wote ili tuje hapa tushiriki nanyi. Na mimi nawahakikishia hapa mnachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais.
Washa we.
Na katika hiyo nataka niwahakikishie kupitia Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais, vijana hatutawaangusha, tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha mnasonga mbele. Nimeona mambo mengi mnayofanya ni mambo ya kuelimisha, lakini kubwa nililojifunza ni mtakapofikisha miaka 5 mimi nitahakikisha tuna vituo vya afya 7. Haya tutayazungumza wakati mwingine, lakini leo tumejifunza kwamba tuachane na mila potofu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja, kuna mambo ya ushoga, mambo ambayo hayana maana. Ninawaomba ndugu zangu, hili funzo tumelipata, tuendelee nalo ili tusonge mbele. Leo vijana wa Ipinda Online mmeita watu wengi sana ili waje hapa wachangie. Nataka niwaambie, kuna msemaji mmoja amesema hapa kwamba mngewataka mngekuwa Za CCM ili wawe wapate vyeo, nataka niseme hawawezi kufika. Hata hivyo, mimi kwa niaba yao wote mliowaalika nitasimama na nitawatolea kwa niaba yao.
Wasa tunaijua hiyo.
Lakini leo kwa niaba yenu wote mlioingia hapa, hamkuwa na haja ya kuchanga 1,000 1,000 wakati mbunge wenu yupo, mlimchagua wenyewe. Mimi kwa niaba yenu wote nitatoa chochote kwa ajili ya kuunga mkono kazi hii.
Safi kabisa.
Na kwa niaba ya wananchi wote wa Kyela, kwa niaba ya chama changu, mmewataja viongozi, mmemtaja mwenyekiti wangu, mmemtaja mwenezi wangu, mmewataja wengi. Naomba niwaambie, nikiwepo mimi wanakuwa wamenituma, hawana haja ya kuja hapa. Wamenituma mimi niwawakilishe. Kwa hiyo kilicho chao chote mimi ndiye nitakayetoa.
Lori nyeupe, gari nyeupe.
Nafikiri ndivyo nilivyosikia. Kuna msemaji mmoja hapa amesema, hebu na sisi tuachie tuchange change. Alikuwa hapa.
Ndio, tupo.
Na mimi nitawaachia mchange change kidogo. Sasa niwape jambo moja tu. Nikitoa mimi msiwalaumu wale wote ambao hawakufika hapa. Msikae huko mkaanza kuwalaumu wala kuwasema. Mlenga wajola magungo, mlenga boko kwa kubajola huko. Kama hamjaelewa Kiingereza nilichosema. Kwa kutoa mimi haimaanishi Wanalusungo hawajawachangia. Mimi nachanga kwa niaba ya Wanalusungo, na hapa mimi ni nyumbani. Kwa lazima mizimu isikie kwamba ardhi ya Kyela inatetemeka, kijana wao yuko hapa. One ne Mwakisangwe, ne Mulimbe, ne Katemele, ne Twaramunda, ne Gwakundalo, ndipo hapa ni Mwakaburufu. Leo nataka niwaambie, msihangaike wala msitikisike. Mimi nitaenda kutoa shilingi milioni 5.
Makofi mengi na vigelegele kwa mheshimiwa mbunge. Mlete studio.
Tutawachangia kwa lengo lenu shilingi milioni 5. Tutaomba mtupatie akaunti yenu na kikundi chenu na yale ambayo mmeyapanga na malengo yenu. Na hiyo milioni 1 nafikiri ishaanza hapa, wengine watamalizia. Na mimi wala hamuhitaji kunishukuru, hamuhitaji kunishukuru. Hili ni jukumu langu. Mlishanipa kura nifanye majukumu, utanishukuruje? Mimi ndiye natakiwa kuwashukuru. Kwa niaba ya Wanalusungo naomba niwashukuru nyote, na sitakuwa na maneno mengi hapa. Jambo lililokuwepo ni kuchangia. Naomba jikusanyeni, leteni mitasari, leteni akaunti, tuwape milioni 5 yenu ili mwanze kufanya kazi. Asanteni sana kwa nafasi hii. Wanalusungo, tutakuja kwa mikutano, tutatembea kijiji kwa kijiji, mtanituma mnachotaka kunituma, na Samia nasikia ataniletea kile ambacho mnakitaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kuhitaji sana Baba.